The playlist.
Studio yako ya Switch na wewe umeirebrand fulani hivi.
Yeah.
Kwa nini ilibidi ufanye hivyo?
Unajua, I mean Switch imekuwepo for the past 3 years na tuko na kistudio kidogo nini, so time inavyozidi kwenda, I mean, as a brand, as a company inakuwa tuna label sasa hivi SMG pale, wasanii wanaongezeka, kwa hiyo ni lazima pia sisi pia tujitanue, unajua, ili tuweze kufanya kazi nyingi zaidi na vitu vingi zaidi. So tumetengeneza studio mpya, tume rebrand upya na vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Swali langu pia lilikuwa ni kwamba imefanyika hivyo kwa sababu ya kuja kujitanua zaidi na itakuja kusaini wasanii wengi zaidi, au ilikuwa tu ni kwa sababu ya kuja pia na muonekano mpya, ku rebrand and stuff like that? Kwa sababu tumeona unafanya kazi sana wewe, akipita kidogo pale ni Mimi Mars, wakipita ni washikaji kama kina Nikki, kina Joe, lakini watu ambao unafanya nao kazi sana ni OMG ambao ndo tuseme ndo label, unanipata? Sasa hii na yenyewe itakuja kuchukua vichwa vipya au plan zikoje?
Vichwa vipya vitaongezeka nadhani. Hii naisema, lakini as a team bado sijananilii. Kuna msanii mpya tutamuintroduce mwezi unaofuata na ngoma zake zitatoka.
Oh yeah.
Ni msanii mzuri na ni msanii mkubwa, kwa hiyo watu wasikilizie kichwa kingine kutoka SMG.
Na ni msanii mkubwa ambaye tayari yupo kwenye game.
Yeah, ni msanii mkubwa na ni msanii anajulikana kabisa, ila SMG.
Okay, kwa mtamsaini Switch. Yes.
Yeah.
Okay, ni nani huyo?
Tusubiri tuone.
Kisha rekodi ngoma zote pale.
Yeah, na ngoma karibia tano hivi, na siku ambayo tutamtaja tutamtangaza, tutafanya release ya ngoma yake moja na vitu kama hizo.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Hiyo ni nice move mzee.
Yeah, unajua tunajaribu kufanya, tusifanye tu mziki, tunafanya pia biashara ya mziki ikiwa pamoja na kunyanyua wengine na kuwapa nafasi watu wengine.
Sawa, sasa Biashara ya muziki. I like that.
Yeah.
Sawa. Katika back to back hapa ngoma mbili ambazo zimesikika, imesikika Watasema, then imesikika Still.
Still. Yeah.
Tuanze kwanza na Watasema.
Yeah.
Unanipata? Kulikuwa na zile issue kwamba mlirudia ile chorus ilikuwa ya TID, baadaye TID akaja akazungumza, alafu baadaye kama mkaja mkamalizana na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kumalizana kule kwa TID, wewe ni mtu ambaye Quick, mimi nakujua unafuatilia mziki na unajua mziki.
Yeah. Yeah.
Kwangu mimi ilinishangaza ile kitu.
Kwamba
Unanipata? Kwa nini ilinishangaza? Ni kwa sababu we unaelewa taratibu za kama ukirudia au ukifanya sample ni lazima mtu umconsign, I mean umconsult, then kama kuna malipo zile samples zilipiwa and stuff like that.
yeah. Yeah, consult. Yeah. Yeah.
Kwa nini kwa TID mlitoa ngoma wakati we you know all the process bila kumshirikisha TID?
Tulifuata process na nimwambia brother kuna ngoma tumefanya, tunafanya na tutafanya. Akaniambia, "Ah, kwa mdogo wangu, unajua mimi na Tidi tunaongea vitu vingi, yeah. Mdogo wangu, wewe fanya tu, feel free, yani all is good." So by the time sisi tunataka I mean, tukawa inafika wakati wa kuanza kushoot video, alikuwa hayupo, akawa patikani, alikuwa Zambia, kitu kama hicho, Burundi, Zambia, hapo katikati alikuwa anaenda kufanya ngoma yake pamoja na Fizo, Big Fizo.
Okay.
So ikapita hivyo, then by the time tunataka kurelease akawa hapatikani pia.
Du.
Unajua ile tafuta sana huku, rafiki zake wakaribu sema huyu jamaa kasafiri, lakini fresh, si mlishaongea, kwa hiyo fresh. Kwa hiyo sisi tuka release the siku ambayo tuna release ndo kama yeye ameingia zake usiku.
Ndo akaja akaisikia.
Kwa hiyo ndo hiyo akasikia. Kwa hiyo yani ile
Kwa hiyo akajifanya kama kasahau hivi.
sio kwamba ni sawa, yani ni ile tu kwamba hii mbona kama ngoma imekuwa ya moto sana hivi. Kwa hiyo hivyo ndo maana kipindi kile sikuongea chochote mpaka nilivyoonana naye tukaweka kila kitu sawa, then we had ndo tukatoa statement.
Okay.
Yeah.
Ni kweli kwa mlimalizana naye kwa ile milioni 20 alikuwa anaitaka?
Hapana, sio kwa usawa huu wa Magu.
Unajua SMG wako vizuri, chupa zinatoka kila mwezi, kila wakati.
Sio kwa usawa huu wa Uncle Magu.
Unanielewa? Washikaji wana push Benz, wana push Vogue, unanipata. Kwa hiyo SMG kiaina fulani ni label fulani, kama ningekuwa msanii ningekuwa naikimbilia pia.
Amna, haikuwa kwa nani hilo. Ujue TID pia ni mwelewa, anapenda mziki, ni mwanamuziki mzuri, ni mwanamuziki mkongwe. So ile alichukulia kama pia ni yani tumempa respect yeye as a legend kurudia kazi yake ambayo alifanya 10 years back.
Kurudia, yes. Yeah.
Tumeipa thamani na kuirudia kwa sisi wasanii wa kizazi kipya cha sasa hivi cha Bongo Flava.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kama heshima kubwa kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, talking about heshima, lakini yeye kuna lile dau ambalo alilitaka, kwa hiyo malipo yalifanyika hata kama ikufika hiyo milioni 20 alikuwa anaitaka yeye.
Tulilipia tu vitu vidogo vidogo, sio ile, yeah, sio ile, lakini kuna ile brother asante, naye asema wadogo zangu nimebless.
Okay. Sio ile yenyewe. Okay. Asante ile. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna ngoma yoyote tena ukiachana na Watasema ambao tayari umeshairudia?
Mi napenda sana Bongo Flava za zamani. Sijui unajua, sijui Sijui na mimi wa zamani, kwa hiyo nasikiza sana Bongo Flava zamani cause kitu ambacho nikisikia kwenye Bongo Flava ya zamani ni zina ladha ambayo sasa hivi haipo na wala haikupataga nafasi ya kusikika nje ya Tanzania.
Kiivo.
'Cause kipindi ilikuwa ni Tanzania tu tulikuwa tunasikia hapa tu.
Ilikuwa ni ndani tu.
Kipindi hicho hakuna kuvuka boda kivile, kwa hiyo kuna madini mengi, yeah, kuna madini mengi sana ambayo yalitoka au hayakuwa exported.
Ukienda sana umeenda Kenya. Hayakuwa exported.
Kwa hiyo kuna vitu tukichimbua zinaweza ukapiga ngoma ni ilipigwa labda miaka 12 iliyopita, lakini ukiifanya leo inaweza ikabang Afrika nzima au dunia nzima.
Yeah. Ikawa ya moto.
Yeah, so ni hivyo, napenda kusikia sana vitu vya zamani. Ndio maana I mean hata watu wa magharibi, I mean wa Marekani nini wanafanya hizo. Nimesikia kama ngoma mpya DJ Khaled.
Yes, anafanya sample.
Yeah. Kwa hiyo unarudisha ile ya zamani na ni kitu,
Maria Maria ile ladha ya kipindi kile. Na wa Nigeria wanafanya sana hivyo. Sana. Yaani wanafanya sample nyingi sana.
yeah, ni kitu cha kawaida, ila sasa kwa wabongo ukifanya hivyo, utasikia kakopi sio nini, yani ni uelewa mdogo wa mziki. Kwa hiyo sometimes
So long as imelipiwa kama ni sample nini barida tu.
lakini wabongo yani wana kasumba moja, ukifanya kitu ambacho kimeshawahi kufanyika au nini, wanasema ah, huyu karudia, huyu kafanya nini.
Kwa nini sasa hiyo trend wewe usi introduce, usi set?
Ndo naiset.
Ndo kwa sababu umeanza kwenye watasema, na ndo maana nimepata swali utakuja kurudia tena zingine.
Nilianza kwenye Bisho.
Yes, na unanipata.
Wanasema mi Bisho, ile ilikuwa ni line ya Chidi Benz, nikaichukua nikaifanya ikawa chorus ikaenda.
Yes, ukarudi kule. Yes.
Kwa hiyo nafanya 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 mpaka watazoea. Yeah.
Sasa swali langu bado hujanijibu, kuna zingine zitakuja nyingi tu, eh?
Yeah, zitakuja nyingi nyingi tu, nyingi tu.
Na zote umeshazilipia sample kila kitu, au na zenyewe utakuwa unazisikia tu
Kuna nyingine ambazo yani sijazirekodi bado, lakini kila nikisikia naona hii kitu, this is something.
kitu hiyo?
So ikifika wakati wa kuzifanyia kazi nitaconsult wenyewe na itakuwa hivyo.
Oh yeah, like that.
Yeah.
The playlist.